Hayo yamebainishwa na mratibu wa sensa mkoa wa Njombe Ismail Mwakapalala wakati akizungumza na ITV ofisini kwake.
Vishikwambi vilikuwa vinaishiwa moto, vinaisha moto na moto ukiisha, tulikuwa tumekosa power bank. Kwa hiyo hizo power bank ambazo tulitegemea kwamba zingesaidia pale karani ambapo anaishiwa moto kwenye kishikwambi, sasa power bank ingemsaidia, lakini sasa mpaka kufikia sasa hivi hatujapata power bank. Lakini sasa msimamizi kutuma hizo taarifa kwenda makao makuu ilikuwa changamoto. Kwa hiyo ina maana hapo mtandao ulikuwa shida, lakini walichokifanya ina maana ni kuanza kutafuta sehemu ambayo ina mtandao wa. Kwa hiyo ni kwa mfano zaidi zoezi hili lilitokea mwambao wa Ziwa Nyasa.
Baadhi ya wananchi waliofikiwa na zoezi hilo na wale ambao hawajafikiwa walikuwa na haya ya kusema.
Ndio kama tumeamua kuacha tu taarifa nyumbani, basi watakapokuja watafikiri kule nyumbani watapata taratibu zote.
Ni nzuri zaidi, yani nilipenda sensa, nimehesabiwa kiufasaha zaidi.
Hukuona ugumu wowote labda?
Sikuona ugumu wowote kwa sababu maswali niliyoulizwa yote nilijibu kiufasaha.
Mwenyekiti wa mtaa wa Idundilanga kata ya Njombe mjini Filote Usingilangwa amesema kuwa katika siku ya pili kasi ya uandikishaji wa sensa imeongezeka ikilinganishwa na siku ya kwanza.
Kikweli jana ilikuwa changamoto kidogo, kwa sababu ilivyotangazwa tarehe 23 wote waliamini kuwa tarehe 23 ndo siku ya tukio lenyewe, yani hamna siku endelevu. Kwa hiyo jana tulipokuwa tunapita kwa mfano mpaka saa 8 watu walikuwa wanasema tumekaa tunawasubiri, lakini tukamwambia hapana, hili zoezi ni la siku 7. Kwa hiyo tunaomba tu kama mtakuwa mna dharura zile ambazo hazipingiki, mwe mnaacha taarifa zenu nyumbani, lakini pia na mawasiliano ili kumsaidia karani anapopita. Kwa hiyo watu saizi wamelipokea na wanaelewa vizuri sana.
Nikiripoti kutoka mjini Njombe, mimi ni Prosper Mfugale, ITV.